Martin amepanic.
Amepanic.
Sasa yani hapo hapo tunarudi. Nadhani amejibu mapigo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya posti amefuta, lakini za ambazo alikuwa na discuss Eliza pale, si ndio? Wewe kwako hii wewe unaweza ukaijadili vipi? Yaani kwako wewe tu, kwa tafsiri ipi ambayo unaweza ukaweka kwa watumishi? Kwa sababu pale nimeona comment za watu wengi sana wakiwa wanalaumu kwamba kwa nini watumishi wa Mungu wanajibizana katika mitandao ya kijamii namna ile, kwa sababu wao nyinyi ni kama vile kioo. Kwa sababu kwa mfano kama wasanii ni kioo cha jamii, na kama mtumishi nyinyi ni watu wa ambao mnacheza sehemu kubwa sana katika kuwaelekeza hao ambao wanakuja katika wokovu pamoja na wasanii wa Injili ambao wanachipukia. Wewe kwa hili wewe unalionaje?
Kama nilivyokuambia kwamba Martin Bashando yeye amepanic kwa sababu mimi ninavyomfahamu kama prophet, simfahamu kama ni mtu ambaye moyo wake umejaza vitu kama vile pale, umeelewa? Yeye akiwa kama mtumishi wa Mungu, waimbaji na wachungaji sisi ni kitu kimoja, kwa sababu wenyewe wanahubiri na sisi tunaimba.
Sawa.
Kama ile kuimba tungeitoa tungeweza kuhubiri pia. Kwa hiyo niseme tu Bashando yeye amepanic, lakini Eliza kama Eliza angeweza akamuelekeza kama mtoto wake wa kiroho kwamba Eliza mwanangu, uko wapi? Na kuomba uje ofisini kwangu tuongee jambo moja mbili tatu, haya mambo yangeisha, lakini kule kupanic ndo kumepelekea kufika yalikofikia.
Okay, sawa. Mimi nataka kwa sababu Eliza angekuwepo ningeweza kumuuliza direct kwa sababu wewe ni mtoto wa karibu, ndio maana nimekuuliza wewe na wewe unamfahamu vizuri sana, si ndio?
Yes.
Kuna jambo la kuhusiana na ndoa. Wewe unamfahamu Eliza, ni ameshaolewa au bado hajaolewa? Maana kwa umri wake na nini atakuwa labda atakuwa baba naye au kama ana basi labda nategemea, si ndio?
Ndio.
Kuna tetesi kwamba ilitokea anataka kuwa na Mbasha, si ndio? Kwamba wanatoka. Hii iko vipi? Alafu kingine pia kuna harusi katikati hapa ambayo ilitakiwa kufanyika, akashona na shela kabisa na kadi na nini. Kutokana na Martin Bashando mwenyewe alivyokuwa na posti pale. Wewe unaweza ukasemaje kuhusiana na hii? Ni kweli kwamba kulikuwa kuna ndoa katikati hapa?
Ndoa kama ndoa, hilo mimi siwezi kuzungumzia maana silijui vizuri, lakini Eliza kama Eliza ninachokijua ya kwamba ana mume. Ya, ana mume na ana watoto wawili.
Sawa.
Yes, nachokijua mimi.
Okay. Sawa, dakika ni 50 baada ya kutimia saa 2. Hapa ni Gospel Tower 93.1 Dizim FM. Mimi naitwa Niki, nipo humu ndani na Catherine Israeli. Alikuwa anaitwa Catherine Jacob lakini sasa hivi ajiita Catherine Israeli. Ametuletea wimbo wake hapa unaitwa Imani Yangu na vitu kama hivyo, lakini ni moja kati ya wasanii ambao wako vizuri sana katika huu muziki wa Injili hapa Tanzania. Sawa, hebu tusikilize, alafu baadaye tutarudi kwanza hivi. Ngoja kwanza hivi.
Huu ni msimu wa Pasaka na leo tutaenda kuzungumzia kuanzia siku ya Alhamis mpaka siku ya Jumapili, kwa nini Yesu aliteswa msalabani. Siku ya Alhamisi, Yesu alipokuwa na wanafunzi wake wakiwa katika kwenda kuhubiri neno la Mungu, Pilato alituma wafuasi wake wakamkamate Yesu. Naye walipofika kumkamata Yesu, Yesu aliwauliza, mmetumwa na nani? Wafuasi wakasema, tumetumwa na Pilato tuje kukamata na kupeleka kwake. Yesu akawauliza, kwa nini mmekuja na mapanga na mashoka? Hata kuniambia tu mimi ningetii na kwenda nikaenda kumsikiliza anasema nini. Wale wafuasi wa Pilato na walimkamata Yesu na kumpeleka akamuuliza Yesu, wewe ndio mfalme wa dunia hii? Yesu akasema ndimi. Ilipofika asubuhi, Pilato akawaambia wafuasi wake waanze kumsurubu Yesu. Walimpiga kuanzia ile asubuhi mpaka saa 9, wakamweka msalabani. Walivyomweka msalabani, ilipofika saa 9 kamili, giza lilitanda. Lilivyotanda, Yesu akalia, akalia, Tazama Mungu, nimeimaliza kazi ulionituma duniani. Na Yesu hapo hapo akakata roho, akachukuliwa siku hiyo hiyo na kupelekwa kuzikwa kwenye mapango kama desturi ya Wayahudi walivyokuwa wakifanya. Siku ya Jumamosi ilipita, Pilato aliweka hadi walinzi ili walilinde kaburi lake, lakini ilipofika asubuhi lile kaburi lilijipasua na wale wafuasi wake waliokuwa wameweka pale nje walikufa wote wakiwa nje pale. Hii ni kwa nini tunakumbuka siku ya kufa kwa Yesu msalabani? Tukisoma katika maneno matakatifu kwenye Biblia takatifu, Petro wa kwanza 2:24 inasema, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa maana mlikuwa mnapotea kwa neno lake katika kondoo, lakini sasa mmerudia uchungaji na mwangamizi wa roho zenu. Hivyo inatuonyesha kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu na alikuja duniani kwa ajili ya kuokoa watu wote wenye dhambi, na Mungu awabariki sana.
3.1 Uongozi wa Dizim na wafanyikazi wote wa Dizim FM 93.1 Morogoro tunawatakia sikukuu njema ya Pasaka 2019. Sherehekea kwa amani na upendo.
Sawa, dakika ni 54, tumebakia dakika 6 tu tuondoke humu ndani, na bado yani stories ziko nyingi ila muda hautoshi. Tutapanga tu siku nyingine tutapiga story vizuri kabisa. Labda Kathy, leo siku ya Pasaka, si ndio? Kwako wewe iko vipi? Unaizungumziaje Pasaka?
Mimi hii ni siku ambayo ninaweza kusema kwamba ilinifanya nikawa huru. Kama si Yesu aliyekufa akakubali mateso yote pale Kalvari mpaka akaingia kaburini, nisingekuwa hivi nilivyo leo. Ungekuta labda huwezi kunioji ya, lakini kwa sababu ya aibu na mateso aliyoyapata Yesu kwa ajili ya mimi, ndio maana niko na wewe hapa siku ya leo.
Amen. Sawa. Unakumbuka kwa mwaka jana Pasaka ulikuwa wapi?
Kwa mwaka jana huwa sikukuu zote za Pasaka huwa mimi nakuwa Morogoro, sikukuu zote za Pasaka.
Na familia yako siko hapa Morogoro?
Familia yangu inakaa Dar es Salaam na wanasoma Dar es Salaam huko huko, ila wanasoma boarding, lakini sikukuu zote huwa nakuwa Morogoro kwa sababu kuna mambo huwa nakuwa nayafanya.
Dar es Salaam. Wewe unasherehekea vipi siku Pasaka? Labda unatoka out au unakuwa yani ni vipi, au labda unatembelea katika vituo mbalimbali?
Ya Pasaka huwa nawaonyesha, unajua watu hawajui sura ya Mungu. Ya, mimi ndio naibeba sura ya Mungu. Kwa hiyo Pasaka huwa naifanya ya tofauti kuanzia nyumbani, kwa jamii yangu hadi kwa watu ambao wanaishi na mazingira magumu pia.
Amen. Okay. Aya, sawa. Huyu anaitwa Catherine Israeli ambapo ni moja kati mimi nawakubali sana. Sema sawa. Kwa upande wako nadhani Pasaka ndio umesema iko hivyo. Tubakia dakika 4 tu tuondoke humu ndani, na niliongea na Eliza kuhusiana na issue ya Rose Muhando, nadhani itakuja baadaye baadaye, tutakuja nayo katika vipindi vingine. Lakini kwa wewe Juju, unaweza kugusia tu kidogo kuhusiana na labda Rose, jinsi ambavyo labda ushakuwa karibu naye na vitu kama hivyo.
Kuhusu yani Rose aisee, mimi mara ya kwanza nilivyokutana na Rose ilikuwa ni kwenye bunge la, kwenye mkutano wa NEC wa Chama cha Mapinduzi, tulipoenda kuzindua kampeni za Magufuli Tubebe.
Sawa.
Yaani ule usiku wa kutengeneza ule wimbo mpaka kesho yake, mpaka kesho yake, nikamwambia Rose, watu wana dhambi sana juu wanavyokuongelea, ila Mungu amekupa kifua. Nikamwambia na vitu vya kujifunza kutoka kwako. Yule dada ni mzuri, na kesho kutwa hivi atarudi Tanzania, nafikiri ni next week. Unaweza ukapata hata voice kuhusu mambo mawili matatu. Ni mtu mzuri sana. Usione pale Mungu ambapo amemfikisha.
Okay.
Ukikaa naye utajua na vitu.
Okay.
Ndio.
Sawa. Na namba zake unazo?
Namba zake ni nazo.
Mara mwisho kuwasiliana naye kwa lini?
Nilimpigia simu hapa katikati lakini ilikuwa haiiti. Yes.
Sawa.
Haya, huyu ni Catherine, nadhani hatuna la ziada humu ndani, natakiwa tuondoke, ila kuna nilipiga story na Eliza, nadhani tutakuwa naye katika vipindi vijavyo, ila kuna nilimuuliza kuhusiana na issue ya yeye na Mbasha kwamba walishaikuwa na mahusiano na vitu kama hivyo. So hebu tumsikie kidogo tu akiwa ameongelea kuhusiana na issue ya yeye pamoja na Mbasha, mahusiano yake. Kwanza tuanze na ile issue ya Facebook. Wewe umezungumza kwa upande wako, sawa eh? Lakini ngoja tumsikize hapa kwa upande wake, yeye anazungumziaje kuhusiana na mambo ya Facebook, post zilizopostiwa zile, na kama ni yeye ni kweli na vitu kama hivyo.
Unajua ninashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa, kwa sababu kwanza mimi niko mbali, alafu FB yangu mimi sijaingia muda mrefu kwenye FB kwa sababu ya kazi fulani ambazo nazifanya, lakini kuna taarifa fulani ambazo naona watu wananifuata inbox, wananiambia taarifa za Mbasha, mara wananiambia taarifa si za nani. Nashindwa kuelewa, bado sijasettle, niko busy na kazi fulani nafanya. Nitakapokuwa nipo tayari na nimepata muda wa kuingia FB, nitaingia, nitaangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sijajua, lakini sielewi kinachoendelea ni kitu gani, sijui ni nani, sijajua. Busy sana na kazi, kwa hiyo vitu vingine unajua hutakiwi kutoa nafasi kwa vitu vingine ambavyo havina maana sana. Nimetumiwa message sana nyingi tangu asubuhi, watu wamenipigia simu lakini nikawa sipatikani, niko sehemu ambapo nipo mtandao ni
Yes, sawa. Huyo ni Elizabeth Ngaiza ambapo alizungumza kwa upande kwamba Facebook kwamba ni yeye kweli au sio yeye, na ametuma message nyingi sana za watu wa karibu, ndugu, jamaa, marafiki na mambo kama hayo. Lakini pia nilimuuliza kuhusiana na yeye na Mbasha wana mahusiano gani, maana watu wanasema kwamba labda walikuwa wana kutakana na nini na nini na vitu kama hivyo. Hebu tumsikilize, lakini vipindi vijavyo pia tutakuwa naye live hapa hapa Elizabeth Ngaiza.
Mimi sina mahusiano na Mbasha wala mimi na Mbasha hatujazoeana. Umeona? Yaani kama watu wanasema hayo maneno kiukweli kabisa mimi wananisingizia. Unajua mimi na kazi nafanya, mimi sijazoeana kabisa na Mbasha wala sijawahi kugombana na Mbasha wala hatujawahi kutukanana, hatujawahi kukutana popote tofauti na kwenye huduma. Lakini haya maneno yanayotoka huku yanaenda huku, nafikiri kama ataenda kwenye vyombo vya sheria basi sheria itafuata mkondo, lakini mimi sina ugomvi na Mbasha na wala mimi sijahusika kabisa kabisa kwenye kutuma hizi message. Sasa sijui maana anaitwa Eliza, which means mimi Mbasha namuonaga kama baba. Umeona? Kwa hiyo siwezi kujisemea kuhusu hilo na sina comment yoyote kuhusu hilo mpaka nitakapopata nafasi ya kuingia katika mitandao ya kijamii.
Haya, sawa. Nadhani huyo umemsikia vizuri Elizabeth Ngaiza akiwa anazungumzia kuhusiana na yeye kutoka na Emmanuel Mbasha. Sawa. Sasa cha mwisho labda haraka haraka, maana saa 3 tayari, ni kipindi cha Dizim Kids sasa hivi kinafuata. Lakini pia Eliza amezungumzia ujio wa Rose Muhando. Huyu ni mmoja kati ya msemaji lakini pia ni manager wa Rose Muhando.
Okay. Mimi ni Elizabeth Ngaiza, kama unavyonifahamu mimi ni msemaji wa Rose Muhando. As soon as possible Rose Muhando atakuwa yupo Tanzania na atakuja na nyimbo zake mpya kabisa ambazo tutazileta, tutazipeleka Dizzim, zitapigwa hapo Dizzim. Huko tutafanya kazi karibu sana na redio ya Dizzim FM. Kwa ufupi ndio hivyo, Rose Muhando yupo na tupo katika maandalizi ya kumpokea. Mtaona katika mitandao tutakapompokea, lakini kwa sasa kama nilivyokuambia kwamba nipo mbali sana na mitandao ya kijamii, lakini Rose Muhando yuko vizuri sasa hivi. Atakuja muda sio mrefu na tutakuja Dizzim pamoja naye. Asante sana.
Okay, sawa. Nadhani umemsikia vizuri Bi Elizabeth Ngaiza ambapo amezungumzia vizuri, ni msemaji wa msanii wa Injili kutoka hapa Tanzania na mzungumzia Rose Muhando. Sawa. Dakika ni ya pili hapa baada tunatakiwa tuondoke humu ndani. Labda cha mwisho tu ni sekunde 30. Kati kuambia tu labda wasikilizaji na mashabiki zako ambao wanakufahamu vizuri.
Kwa upande wa mashabiki zangu nimeomba support Kwa ajili ya wimbo wangu, kwa sababu watu wanajua namna ya kufikisha nyimbo, lakini kwa habari ya maisha ya kila siku niwaambie tu watu kwamba Yesu anarudi. Amen.
Amina. Huyu anaitwa Elizabeth, anaitwa yani nachanganya sana. Catherine Israel, na maneno yake hayo hapo. Basi sina la ziada kwa siku ya leo katika Gospel Time. Naitwa Niki, lakini tukutane katika vipindi vijavyo. Kwa kuwa tumemzungumzia Rose Muhando, basi sio mbaya nikakuacha na wimbo wake unaitwa Niongoze. Hivyo nikutakie Pasaka njema na weekend njema. Rose Muhando anakuambia Niongoze.